Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya klabu ya soka ya Simba kumtangaza Barbara Gonzalez kama CEO mpya wa klabu hiyo, basi tumeona watu wengi wameibuka mitandaoni wakimzungumzia CEO huyo, ambapo ni mmoja kati ya watu ambao wanatarajiwa kuiongoza klabu ya soka ya Simba katika masuala ya finance, yani katika masuala ya fedha, pia katika mambo yote yale ya uratibu na utendaji wa klabu ya soka ya Simba. Basi Barbara Gonzalez ndiye atakuwa msimamizi wa vitu kama hivyo, ambapo hapo awali nafasi yake ilikuwa ikikamatwa na mtu anayefahamika kwa jina la Senzo Mbatha ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Yanga kama mshauri. Lakini kwa upande mwingine tuliona baada ya Barbara Gonzalez kusajiliwa ama kuwekwa kama mkurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, basi tumeona ameibua maswali mengi sana kwa wadau wa soka nchini. Kwa upande mwingine tulishuhudia Mheshimiwa Kigwangalla pamoja na Mohamed Dewji waliweza kutupiana maneno fulani hivi mazito kuhusiana na uteuzi huu ambao umefanywa na klabu ya soka Simba. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmed Ahmed ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na kiongozi huyu ama kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika katika klabu ya soka Simba baada ya Barbara Gonzalez kuteuliwa kama mkurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ameweza kumtoa pongezi za dhati sana kwa klabu ya soka Simba kumteua CEO huyo ambaye ni moja kati ya wanamama ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa sana katika mambo ya uendeshaji wa klabu, na tunaona ni moja kati ya vitu vya kuigwa sana duniani kwa sababu tumeshuhudia hata mwanamama pale Chelsea, klabu ya Chelsea inaongozwa na mwanamama ndiye mkurugenzi. Lakini kwa upande mwingine kwa Tanzania basi klabu pekee ambaye imefanya hivyo ni klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ameweza kutoa salamu zake. Ahmed Ahmad amesema kwamba anampongeza huyu mwanamama kwa ajili ya uteuzi ule, pia anatumaini atafanya kazi vizuri na ataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Kwa upande mwingine tumeshuhudia BBC, yani shirika la habari duniani BBC, nao pia wameweza kutoa pongezi kubwa sana kwa klabu ya soka ya Simba kufanya uteuzi huo. Pia tumeshuhudia ubalozi wa Marekani umeweza kutoa pongezi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez kwa muda huu, na ubalozi wa Marekani umeunga mkono mwanamke katika michezo ikiwa ndani ya uwanja na katika masuala ya uongozaji, basi wameweza kuunga swala hilo na wameipongeza klabu ya soka ya Simba kwa kufanya uteuzi huo. Lakini kwa upande wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika naye pia ameweza kutoa pongezi zake kuhusiana na uteuzi wa Barbara Gonzalez katika klabu ya soka ya Simba. Pia tulimshuhudia naye mwenyewe aliongea na kusema kwamba klabu ya soka Simba ataifanyia maboresho na itakuwa bora zaidi duniani. Hayo si maneno mengine, ilikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez, CEO wa Simba Sports Club, ambapo ni moja kati ya timu kubwa sana tunaona kwa sasa inajiandaa kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unamuongelea vipi Barbara Gonzalez. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.